Ulishawahi kusikia kwamba kuna Injili ya Petro, kitabu kinachodaiwa kuandikwa na Mtume Petro mwenyewe? Kinasimulia mateso, kifo na ufufuo wa Yesu kwa mtazamo tofauti. Kitabu hiki kiliwahi kusomwa sana na Wakristo wa karne ya pili, lakini baadaye kilihesabiwa kuwa cha apokrifa, yaani kisicho na nafasi kwenye Biblia. Asili ya kitabu kinadaiwa kuandikwa na Petro mtume, lakini wataalamu wengi wanasema kiliandikwa na mfuasi wake wa karne ya pili. Kinafanana sana na Injili tunazozijua, lakini kinaongeza undani wa kipekee na wa ajabu. Kwa muda fulani kilisomwa kama maandiko matakatifu katika baadhi ya makanisa ya Misri na Asia. Mateso ya Yesu, kitabu cha Petro kinasimulia kwa sauti ya mashitaka makubwa dhidi ya viongozi wa Kiyahudi waliomtoa Yesu kwa Warumi. Kinamsafisha Pilato kwa kiwango kikubwa zaidi na kumweka Herode na viongozi wa Kiyahudi kama wahusika wakuu wa kifo cha Yesu. Hii inaonyesha jinsi Wakristo wa mwanzo walivyopambana kueleza nani aliyewajibika kwa mateso ya Kristo. Kifo msalabani, Yesu anaposulubiwa, kitabu hiki kinaeleza kwamba alikaa kimya kabisa kana kwamba hasikii maumivu. Wakati wa kutoa roho, badala ya kusema imekwisha, kitabu hiki kinasema Yesu alipaza sauti akisema, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, kwa nini umeniacha? Hii inaonyesha mtizamo wa kiroho kwamba Yesu halikuwa na hali ya kiungu ambayo haingeweza kushindwa na mateso ya mwili. Kuzikwa na kufungwa kaburi. Baada ya kifo, Yesu anazikwa kwenye kaburi jipya la Yosefu wa Arimathaya. Walinzi wanawekwa ili kuhakikisha hakuna atakayeiba mwili wake. Lakini Petro anaandika kuwa kulikuwa na kundi kubwa la mashahidi wa kiroho walioshuhudia tukio hili, ikiwemo malaika. Ufunuo wa Yesu, sehemu maarufu zaidi. Hii ndio sehemu inayofanya kitabu cha Petro kuwa maarufu zaidi. Usiku wa Sabato, malaika wawili wa umbo kubwa wanashuka kutoka mbinguni. Jiwe la kaburi linaondolewa lenyewe kwa nguvu za kiungu. Yesu anatoka kaburini akiwa mkubwa kuliko wanadamu wa kawaida, akifuatana na msalaba unaotembea nyuma yake. Hadithi ya msalaba unaotembea ni ya kipekee na haipo katika Injili 8 tulizo nazo kwenye Biblia. Kitabu cha Petro kiliwapa Wakristo wa mwanzo picha ya ajabu ya ufufuo wa Yesu, si kama siri ya ndani kaburini peke yake, bali kama tukio la mbingu yote kushuka kushuhudia. Hata hivyo, kanisa liliamua kukitenga kwa sababu kilionekana kuleta maelezo ya kufikirika mno, na pia kilihatarisha kuelekeza lawama dhidi ya Wayahudi kuliko Warumi. Kitabu cha Petro kinatufundisha kwamba historia ya imani ya Kikristo ilikuwa na simulizi nyingi, lakini funzo kuu linabaki pale pale: Yesu alikufa na kufufuka, na kupitia kwake tuna uzima wa milele. Hata maandiko yaliyotupwa pembeni bado yanashuhudia ukuu wake. Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Beni Maarifa.